Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, leo tunaye mwamba ambaye watu wamembatiza jina la mfalme wa social media Burundi. Watu wanamfahamu kupitia jina hilo baada ya kumbatiza kutokana na yale ambayo anayafanya. Ni Mista Champagne, moja kati ya wasanii ambao sasa hivi wanafanya vizuri, moja kati ya pia msanii ambaye ameweka rekodi sasa hivi mara mbili mfululizo kuijaza arena. Bana, leo tuna mengi ya kuzungumza naye kuhusiana na show yake ambayo iliweza kufanyika tarehe 8. Mambo mengi yalizungumzwa, vile vile kuna yale mengi ambayo yamejificha nyuma ya pazia ya Mista Champagne pia na muziki wa Burundi kwa ujumla. Tutazungumza mengi sana kuhusiana na hilo na mambo ambayo yamejificha ndani yake. Muda mrefu sana tuzungumzi, lakini leo tumempata baada ya mambo mengi kuweza kutokea. Bana, mambo vipi?
Mambo poa sana.
Upo vizuri Champagne?
Safi kabisa.
Muda mrefu sana ndugu yangu.
Siku nyingi sana.
Ulikuwa umejificha wapi?
Wapi niko kazi tunafanya. Sema tu hapa nyuma nyuma nilikuwa sifanyi ma interview sana na ma media online, lakini kwa sasa kila kitu safi.
Kila kitu kiko sawa sasa hivi. Tukikutafuta unapatikana.
Apatikane kama gisi nimepatikana.
Bwana, mimi kwanza nataka nianze na show ya tarehe 8. Ni kitu ambacho nataka nianze nacho kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinasemekana au vipo nyuma ya pazia ambavyo watu wengi hawavifahamu. Kwanza nataka kufahamu, tuanzie kwanza kwenye namna ambavyo uliandaa ile show ya tarehe 8 hadi kuweza kukamilika kwake.
Yes, show nimeiandaa, nimeenda na style sasa, style za wasanii wakubwa. Ukifuatilia Amerika, ukifuatilia hata wakina Fally Ipupa na wakina Davido, wakina Wizkid, kwa akiandaa show anaiandaa miezi 4 kabla, hata miezi 5 kabla. Wakina Michael Jackson hao kwa anaandaa show, anaweza kaandaa show miaka hata 2 au 3 kabla. Unaona? Na sasa nimeiandaa muda mrefu, nimejipatia miezi 4 kwa kusema niandae. Na hiyo inatokana na nini? Na vitu ambavyo ndafanya kwenye show.
Okay.
Unajua kwa wasanii wengi kazi ya mziki wameichukulia kawaida sana. Wasanii wengi kazi ya mziki ama show walikuwa wanaichukua ni kitu cha kawaida sana, ila kitu ambacho natakiwa tukue tunajua sisi wasanii, show watu wanalipa pesa, wanakuja.
Ndio.
Wakati wanakuja inatakiwa watoke waende wanafurahi juu wakuombe ingine show.
Kweli.
Unaelewa? Sasa inanibidi kujipanga. Na unaona mimi kuwa sina sikuwa kinapata masponsor ya makampuni, kwani pesa zangu mwenyewe natia na Ya.
Kumbe iko hivyo.
Sipati nani ma sponsor wa peut-être Samuel ilikuwa ni swali pia ungeuliza, sijui. Naongea mapema. Ya.
Yaani nilikuwa nategemea ningekuuliza hivi.
Ya bo, nimepita hivyo kwa kuonesha muda ambao inanipatiaga kusema niandae show. Pia inatakiwa tukue serious. Kwa mimi natumikisha watu wengi kwenye show zangu, natumikisha
Tunaona bendi ipo, madancers wapo.
bendi ipo, ba dancers wapo, unakuta bendi ni bako 25 personnes. Ba danseuse unakuta bako 4. Pia ba danser bako ta 4. Ukichanga uchange na wale, kisha unakuta watu ya komite bale banamuke bakupokea watu musali. Kuna kwa kuko pia bale ba, no, bale watu ba modeliste. Naona sio facile.
Watu wa modo. Kweli.
Unakuta natumika tena watu zaidi hata ya 200 personnes. Na bale 200 personnes usisahau pia kuna wasanii kama wa Merisan walikuwa, wa kina nani yeye nani Araflo alikuwa, wakina nani Mr Gav wa Shiliano walikuwa wengi sana. Unakuta show inaenda tena, tunaenda kukuta zaidi hata ya 200 personnes. Na bado tifo balipiwe.
Kweli.
Yeah, yatakiwa kujiandaa kabisa, kuwa serious, kujipanga. Sio facile. Yeah.
Tuje sasa kwenye hili swala la ambalo umeligusia kidogo hapa kuhusiana na sponsor, kwa sababu kuandaa show sio kitu kidogo, ni hela nyingi inahitaji kuwekeza. Wewe kama wewe umeandaa peke yako, hatukuona mabango ya ma sponsors, kipi ambacho kilikuwa kimekukwamisha au sababu ni zipi hasa?
Mie kwanza mi najiamini.
Ndio.
Kisha mi napenda kazi yangu. Na makampuni ziko nyingi. Na kwa kampuni hazijitokezi kwa wasanii wote. Wanakuwa wanajitokeza makampuni hazijitokezi kwa wasanii wote. Wanajitokeza kwa wasanii fulani fulani. Unaelewa? Yeah. Kazi tunaifanya na kitu ambacho naweza nikashauria makampuni mingi bako wanajua kwamba Ni business wanafanya na gisi wanafanya business bako na besoin ya visibilité. Ukikuwa na kampuni, peut-être ukue haujui wenye unafanyaga, unaelewa? Peut-être ukue haujui wenye unafanyaga, lakini kama unajua kama niko na besoin ya visibilité, niko na besoin ya kampuni yangu iende fasi mingi tofauti, yatakiwa pia bakuwe na kuwa serious, bakuwe na yua kazi ambayo wanafanya. Unajua watu kama sisi ni watu ambao tunafuatiliwa sana. Mimi sio Burundi tu. Sio Burundi tu, mimi nafuatiliwa pia Kenya, Tanzania, Congo, Uganda, Ulaya sasa tusisemi. Yes. Na wakati uko na kampuni yako, inatakiwa pia mtu ambaye anahusika na mambo ya wanaita nini?
Marketing.
Mtu ambaye anahusika na marketing. Inatakiwa pia akuwe kwa nguvu. Kama unahusika na marketing, angalia nani mwenda, eske hapa tutapata visibilité? Naona eske hapa kweli kampuni yetu itaenda, image itaishia wapi? Naelewa, ni kitu kikubwa. Makampuni yetu yanatakiwa wafunguke sana kiakili, wafunguke, wasijibani eti fulani tu fulani tu. Angalia nani watakusaidia kazi yako ipate visibility ili kazi yako iende. Kama ni benki, uko na besoin ya watu yote. Kama uko na benki, uko na besoin ya watu wakiwekeza pesa. Kama ni Wakenya wakuje, kama ni Wakongomani wawekeze, kama ni Watanzania wawekeze. Sasa inatakiwa pia waifungue, unaelewa? Ndio maana yes, ndio maana nasema kuhusu hicho kitu inatakiwa pia makampuni zifunguke, zifunguke.
Kusiwe tu matabaka fulani labda.
Huyu anaweza kutusaidia visibility, kampuni yetu kapata visibility kubwa. Mjitolee, sio mpaka fulani njo mwende. Muangalie kazi mnafanya kama kweli mnaipenda na mko na besoin ya visibility. Musogelee watu ambao wako na visibility, musogelee watu ambao wako nafanya vitu na vinaenda. C'est ça.
Mara nyingi sana hizi kampuni ukienda kuuliza kuhusiana na hili ambalo umelizungumza, mara nyingi sana wanakuwa wanaangalia msanii anapiga views nyingi. Tumeona wasanii ambao wako kwenye mashow tofauti tofauti hapa, wanakuwa ni wale wasanii ambao tunakuta baada siku kadhaa na milioni kwenye mtandao wa YouTube na vitu vingine, kwa sababu sifahamu vigezo vyao, lakini ukija ukichunguza kwa undani unakuta ni hivyo ndio wanavyo
Nikwambie kweli, wasanii wengi wananunua views,
wanunua views.
wengi sana. Wasanii wengi sana wananunua views, na nisema kutoa hata majina yao, lakini sio bien. Yeah, sio bien, lakini mimi nawajua. Na njia ambayo wanapitia ile njia ya kununua views, kwangu mimi naweza nikawashauri kwamba ni njia mbaya. Haikusaidii kitu. Unakuwa unadanganya watu na unajidanganya wewe mwenyewe. Uko msanii unaeneza mfano 1 million de viewers, kisha hauna uwezo wa kupiga arena. Ile milioni, hiyo milioni sasa unajipose question.
Au labda hawajapenda kufanya hiyo.
Eka, unaona pale kama Chameleone alipiga pale juzi juzi. Unavijua? Uliingia ndani ulionaga?
Tuliona baadhi ya video kweli.
Ah. Nani braza wangu mimi namkubali sana pia nampendaga sana Alikiba. Alikiba alipiga arena. Rayvanny alipiga arena. Lakini siwezi penda kuongea mengi. Unaelewa? Wala sijilinganishi nao. Kuwa ni wasanii ambao nawakubali na mimi nawapenda. Ila angalia show ya Alikiba, angalia show ya Rayvanny, angalia show ya Chameleone, hata Koffi alipiga mule. Wewe angalia show ya Koffi pia, angalia Mafikizolo alipiga mule. Wewe angalia pia show ya Mafikizolo. Kisha ukamate zile show tia na yangu sasa, uangalie watu. Unaelewa? Na uliza nalipisha, mimi nalipisha ngapi? Nao walipisha, balilipisha ngapi? Unaelewa? Na sitaki kuongea mengi eti mimi najitapa au najisifia. Naongea hicho kitu kutokana na nini? Ni kutokana na hii neno mimi nasema kuhusu viewers. Wasanii wetu wengi hapa wananunua viewers. Na ile kununua viewers kwa wanawazia kama wanajipeleka, ila wanajirudisha nyuma ndo. Juu wakati unanunua viewers unakuwa hujui ni wangapi waliona nyimbo yako.
Ni kweli.
Unaona? Mie naitikaka nyimbo yangu iishie hata ku, ikitaka iishie hata ku 10,000. Lakini iwe kama hii 10,000 ni yangu nilipata.
Ndio ya kwako.
200,000, hii 200,000 ni yangu niliipata. Juu mimi nikipiga 200,000 views, kama sasa ile nani hiyo niko tu ilienezaka 1 million. Ile million ikienda kushapita miezi 4 5.
Kweli ya.
Donc nilipambana nikaenda kuifanya promotion, il faut voir si ilivuma. Mais ilifika ku 1 million après miezi 5.
Nikaona kama 1 million, maka nikipiga arena sitakosa 2000 personnes. Kwa hiyo kuko 1 million, maka nikipiga arena sitakosa 2000 personnes itakuya. Na nikapiga plein, tena plein ya ajabu. Tulifunga mulango mwaka jana. Tuko naambia watu basi sasa mtoke mrudie. Unaelewa eh? Sasa nikipiga 200,000 na kama sitakosa hata 1000 personnes itakuya. Sasa unaona wasanii wengi hapa ananunua views, afu ajui ni wanani waliangalia nyimbo yake. Unakuta ndani kuna kwa kuko ba Indien ba mingi, ba Chinois, ba Coréen, tu vois. Ni ukweli nakwambia. Yaani muziki unakuta kuna msanii kuliko muziki ndio imukulishe. Yeye ndio anakulisha muziki.
Eh?
Sio unanielewa?
Hapo sijakuelewa vizuri.
Yaani anatoa pesa analipa YouTube. Yaani kuliko muziki mkulishe, yeye ndio anakulisha muziki. Maana anatoa nyimbo anatia YouTube. Yeye ndio tena anatia tena franga juu nyimbo ipande. Kuliko nyimbo hayo sana aweka pale nyimbo ndio imulipe.
Hapo nakuelewa.
Sio unanielewa sasa eh? Yaani ni kawaida ukitia nyimbo ku YouTube, YouTube yenyewe unapasha kulipa kupitia nyimbo yako. Ila wasanii wetu wengi anatia nyimbo yeye tena ndio analipa pesa nyimbo ipande. Kwa msa batu mjini wamuone kama ni wa danger. Hizi siku kama uko wa danger piga arena.
Lakini kuna comment ambazo wanasema kwamba pale arena mara nyingi watu wanakuwaga wapo tu muda wote. Ukipiga lazima utakuwa na watu wengi.
Mimi si nikwambia Chameleone alipiga pale. Bosi nilikwambia Chameleone alipiga pale. Si nikutoa mfano. Chameleone alipiga pale. Unaona watu walikuwa mule. Unaya jina Chameleone kwanza.
Naifahamu sana.
Kisha kitu kingine. Bosse wa arena. Mu nani mu vacances. Unanielewa? Ndio muda ambayo anakuaga anapiga pesa sana. Arena iko wazi. Unakuwa unaingia. Hata sai uende pale kusoko pale kwa Sioni. Mlango siko wazi.
Uko wazi.
Unakuya unaingia. Uko musicien fanya concert ulipishe. Tuone watu ndio walipisha arudi. Maana kiufupi kwa arena ni fasi ambapo watu wanaenda kuenjoy na wanaingia free. Ukifanya show unakuwa unafanya nini? Unalipisha.
Business.
Ni business. Na bosse wa arena haitikiaki kila n'importe qui kupiga pale kwa arena. Na kurudilia, na kama hii interview akiifata ye peke anajua mimi naongea. Bosse wa arena haitikiaki kila n'importe qui. Arena iko wazi kwa kila mtu kia piga. Anapokea kila mtu. Lakini sio kila n'importe qui, parce que yeye wakati ya vacances hivi ndo wakati pia anapata wateja sana. Sasa wewe ukienda fanya show, sawa? Uenda fanya show kwa arena, unafunga mlango, unaziwia wateja wake wasiingie, si ndio? Ifo balipe. Est-ce que uko sile watu yako watakuwa batakonsome franga zenye anaingizaka ku weekend? Ndio swali inakuwa.
Hapo ni mtihani.
Ndio maana haezi patia kila n'importe qui. Hivi unawazia kama saa vile sai Bidondo akienda mulomba pale apige. Hata mwitiki.
Kwa nini si msanii?
Ni msanii, lakini mimi naongea, siongee juu ya kumtukana au siongee juu ya kumcheka au siongee juu ya kumshusha. Na kutoa mfano kutokana na kazi. Bidondo ni msanii mkubwa, anayeimba, anaimba vizuri, alifanya kazi siku mingi. Lakini kwa sasa kama ameshuka sana. Akipiga kwa arena sidhani kama ule boss anaweza kumuitikia juu na kama peut-être asiingize zile pesa zile anaingizaga.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba ile ambalo unalizungumza kwamba sio kila msanii anaruhusiwa pale. Sasa lakini tuna kina Big Fizzo, tuna kina Nata.
Sisemi kama sio kila msanii anaruhusiwa. Kila msanii iko na ruhusa ya kupiga. Lakini kutokana na jina na kutokana na business yake yeye mwenye pale, anaya kama weekend, vendredi, samedi, dimanche ni siku ambapo anapigaka plein, wateja wanakuja, wananunua sana, anaingiza pesa. We msanii sana unaenda piga pale, utafunga mlango, si unalipisha?
Ndio.
Swali inakuya, eske yeye ataingiza zile pesa zake kupitia show yako? Ndo swali inakuya.
Hapo kuna changamoto.
Unaelewa eh? Sasa kama unaona iko na confiance na mie, parce que mie bafane yangu, unaona hao ba champagnard, mimi nawaambia ba champagnard ni ba patron, ni ba boss. Na kukuwa boss sio kuwa na franga mingi, kukuwa boss ni hapa mkichwa. Ba champagnard hata nilipishe pale 50,000 kuingia. Sensibilisation, mimi nikisema tu sensibilisation totale, Sio ba hypocrite bafani yangu. Ni bafani ba kweli. Banajua bananipendea nini. Na bakikuya mule banayala mule. Sio kusema sema banakuya sema juu batarizika 100%. No. Banakuya juu tunayake kama no. Huyu type hii ni secret mimi nakuibia sai. Hii ni secret mimi natoa sai. Ba artiste benye balikuwa ba hii secret mimi nisema sai. Kama mimi nayaza plein pale. Niko bien na watu. Niko simple. Na mimi najua kuongea na watu.
Lakini wanakuwaga wanakubeza sana kama kwamba unajishusha sana. Unatakiwa uwe brand.
Bila ya mabrandi baenda biongelea mkanisa. Tunaambia mi brandi. Huko unasema huko brandi. Sasa bale ba brandi ni banani? Selo we hapa mugemu yetu ba brandi ni nani na nani?
Wakina brand si akina ndio wakina Sat-B, Drama T, wakina
Pige arena sasa. Okay sawa, Sat-B ni brand. Apige arena. Drama T ni brand. Apige arena. Bro, maisha basi kudanganyaki. Ujue kama apart muziki kuna maisha ingine tunaishi.
Kweli.
Sasa ngatembea barabara pine kapasuka. Bule bubrandi bwangu sasa burudishe ile pine pale. Si niko brand. Ile bubrandi irudishe ile pine. Ndakuwa obligé nilalamikie wazee mkie mnisaidie. Wazee mnisaidie hapa. Naelewa? Yaani kiukweli ya maisha ila nakwambia sasa hizi kuwa bien na watu. Ishi vizuri na watu. Ongea na watu bien. Hata kutana na watu munjia wazee freshi mapepe. Acha kuvimba unakosa vile caméléon. Papa unavimba nini?
Bodyguard kama wewe.
We vimba, piga arena tuone. Unaelewa? Ndio mimi nakwambia hivi. Kwenye maisha ishi vizuri na watu. Kama unaona watu wanakuya pale mconcert banayala plein, ni juu banaya kama u garçon c'est encouragé, ni mtu mwanajituma, anaongea na vizuri na watu na iko tofauti na waartiste wengi. Naona siwezi pita mimi mtu mnjia. Mtu mimi namjua. Siwezi pita mnjia nikamnani. Mimi napatia, unasikia unayaka mimi napatia watu malifti mbalabala. Mimi tu kama mimi naenda town hivi. Nashimamaga mimi peke. Nashimamaka najaza watu mimi naenda na badeposit nenda mbyangu. Niambie msanii mwingine anaweza kuvifanya.
Ni ngumu kidogo.
Nasikia mimi nashimamaga mimi sijitapi. Sijitapi baby kwa nifuata benishabifanyia ile maevre banaza banabijua. Mimi nashimama munjia ba 20. Nikifika tu pale mimi nikikuta watu biko kumrongo banasubiri bisi nashimamaga. Benye biko free tuingie. Nikikuona ile Voxy na wabeba. Nikikuona ile Spider na wapeleka. Nikikuwa na ile sasa magari ndio sitaki kusema magari zote.
Zinakuwa ngapi sasa hivi? Zinakuwa ngapi?
No. Tuendelee bon.
Tulikuwa tuna kitu tulikuwa tumeenda malizia ukiwa na ile
No. Ndio hivyo unaelewa sasa ni hivyo. Bon, de toutes les façons mimi niko na gari nne.
gari nne.
Niko na gari nne, niko na moja nafuata taxi. Niko na nyingine moja nafuata taxi. Maki ziko niko ni moja nafuata taxi, nyingine nafuata taxi na ile mbili njo inakuwa ile bon, ni hivyo. Na yote wenye balinunua ni ba Champagnat. Njo balinunua zile gari. Na banapenda, unaya fan anapendaga akuone unaendelea. Ndio shabiki anataka akuone unaendelea. Bana kusupport na banaona unaendelea, banasikia bien. Yes.
Na tumalizie hii issue ya show. Kuna sehemu ambapo waga unakwenda kwa ajili ya kutafuta sponsor unakataliwa, na sababu zinakuwa ni nini kama unakataliwa wanakwambia?
No, unajua kiukweli sijawahi enda kulomba sponsor, lakini swali ingine ni mbona Fally Ipupa akikuja Burundi au Diamond au Harmonize, zile sponsor zinajiletaka zenyewe au wenyewe wanatafutaga, walisema wanani waliandaisha tuko besoin visibilité. Zile kampuni ziko na shida ya visibilité. Mimi nina shida zao na wao wana shida yangu. Ndio kitu watu wengi hawajui. Mimi niko na shida yao nao wako na shida yangu. Unaelewa? Au wako na shida nini? Ya visibilité, muonekano ya kampuni yao ijulikane. Na mimi niko na shida ya mchango wao kwa kusema vitu vyangu vikuwe bien. Maana ni kusapotiana. Ila mimi kama sijaanza piga odi, niko nafanya kazi kwanza baone level yangu. Baone niveau yangu yenye niko nayo kwenye kazi yangu. Sawa? Kesho kesho yake na hiyo batanitafuta.
Champagne, mara nyingi sana uoga unasema kwamba hata kwenye nyimbo zako au unaimba kwamba ni ngumu wewe kuwekwa kwenye show za watu wengine. Kuna stories ambazo zipo nyuma kwamba dau lako wewe ambalo huwa unaomba, wao wanadai kwamba thamani, yani unaomba hela kubwa kulingana na wewe wakikuangalia namna ulivyo.
Pale kuko viwili. Wengi wanaogopa kunisogelea na wengine pia wanatumia fitna.
Fitna ukiwa na maana gani?
Namaanisha anatia tu ile roho mbaya, sitaki Champagne akwe mu event. Au kunaweza kuwa mtu alipropose, kwa nini tusiweki Champagne? Mwingine akasema tusimweki Champagne. Unaona kazi ambayo niko nafanya ni kazi yenye sio kila msanii anaweza kaifanya. Hii concert ya Arena ilinikula 52 millions de francs. Wanzani kila msanii anaweza kariske hivyo.
Na ila unatoa wapi sasa wakati unasema kwamba
Si mimi natumikaka? Si mimi natumikaka ba? Mimi natoa franga ngapi? Natumikaka. Si kwa musicien. Hii ma publicité yote mimi nafanya sinalipiwa. Ma publicité mimi nafanya nalipiwa. Manyimbo yangu mimi nataya watu. Ukishasikia na nyimbo nataya watu kama muniko tu. Hiyo niko tu. Ulikuwa ndani jina ya watu mwe zaidi 15. Mtu mmoja kumutaya ananipatia akipatia franga kidogo ni 1 million. Sawa. Mtu tu mmoja nikimutaya akinipatia pesa kidogo ni 1 million. Bengine ni ma 2 millions, kwa ananipatia ma 5 millions. Sasa mko watu 15. Tutie kwa ile 1 million. Inakuwa kwa mimi kwa 15 millions. Hiyo 15 millions sio franga. Sasa unajua sasa chanson yote unaona, baada ya hiyo sasa na kuna mashow mimi nafanya, ma publicité nafanya. Na kuna wale ba vieux unakuta pia anapenda kazi yako, anakusupport, huyu anakupatia hivi, anakupatia hivi. Mimi niko artiste, pesa nazipata muziki. Unaona hii. Sasa kila mtu na gisi aliandaa carrière yake. Mimi carrière yangu niliandaa toka zamani. Kutokana na gisi mashow mingi zamani nilikuwa sipatikanagi, sionekani ndani. Kuna wenye walikuwa wanifanyia kifitna, basi niweki tu juu ya roho mbaya. Na wengine wananiogopaga kunisogelea. Sasa tutaweza kumlipa ukweli. Unaelewa? Kutokana na hicho kitu nimejipanga muda mrefu, nikajipanga, nawekaga pesa zangu, najipanga, naweka pesa zangu. Ilifika kipindi ambacho inatakiwa sasa mimi nianze fanya show zangu. Ndio sasa uko niko fanya hizi. Mu December niko na lancement ya album. Ile lancement ya album itakuwa ya ajabu sana.
Na bado hujapanga wapi utaifanyia?
Oh, siasema nisha kwa nafasi lakini siasema tu.
Okay.
Itakuwa mu December, itakuwa le 12 12. Na 12 minutes, 12 secondes. Na album iko na 12 titres. Unaelewa? Alors, hiyo siku sitaki kusema bibi itakuwa hiyo siku, itakuwa surprise. Lakini itakuwa ni journée yenye kutafanyiwa vitu bitazidia vile mnaona Tanzania. Batu batakuwa mule ndani, batakuwa wazee bako Etats-Unis. Bale banamke batakuwa napokeana pe kumulango. Au ni watakuwa naongea ni anglais tu. Welcome. How are you? Makesa unakuya ma ile événement batu yote ba champagnard bote juna ya ba champagnard banayo anglais. Ba champagnard bafana yangu bote banayo anglais. Welcome. Yes. How are you? Thank you. Can you use it for you? Mpaka bangu penga mpaka konekala. Unasikia? Alors watu wataenjoy sana, watu watafurahi sana. Vingi kuhusu ile Desembre. Tusubiri ifike. Mais ni événement yenyewe ndawekeza pesa ya mingi. Na niko sûr pia, sio kama show ya Arena nilicollaborer na wale ba Kira. Kira Fashion. Ni watu wanakuwa bana nani banaujishaka manguo, mko na mastyle za bien. Na mimi najua pia mu Décembre tutakuwa tena nabo, tuta collaborer pamoja. Yes.
Na mtu tumalize malizie Champagne bana, sasa hivi safari zako hazipo, kama zimepungua sasa hivi. Habari ambazo tulizonazo za chini watu wanazungumza, hauna mahusiano mazuri na meneja wako au tuseme ule sponsor wako ambaye alikuwa anakudhamini safari zako, hamna mawasiliano mazuri. Weka clear hiki kitu.
Habari ya uongo.
Habari ni ya uongo. Lakini safari hausionekani.
Mimi nilikuwa Tanzania juzi juzi.
Juzi juzi mimi nilikuwa Tanzania nikaenda nilienda pale nilifanya wiki 2. Kwa Tanzania juzi juzi hapa nilifanya wiki 2. Yeah. Sema kule Makenya ndio siendi sana. Kenya. Ndio siendi sana tofauti, lakini kwenda Kenya sana. Pia hiyo kitu kinatokanaka na kazi. Juu nikisafiri naenda kikazi.
Ndio.
Sasa nilitoa nyimbo ngapi? Nilitoa hiyo nawaelewa najielewa ndo maana mimi sitawajibu.
Moto.
Baadaye nikatoa moto. Moto nilisafiri. Après moto ndo siyasafiri juu. Après moto nyimbo nishatoa ni kesho batanyamanza tu. Ndio nyimbo nimetoa. Mais hivi nataka nafanya album nitaenda. Kisha nafanya album nitaenda Tanzania, nitaenda Kenya, nitakuwa pia Uganda kwenda kufanya promotion ya album.
Okay.
Safari inatokana, safari ni pesa nayo pia.
Ndio.
Safari ni pesa, lakini ya kusema sio kuna manager fulani hapana. Safari mimi najilipia mimi peke ticket. Nikienda kivoyage ni mimi peke najilipia ticket. Yes.
Bana, tutegemee collaboration ya wasanii wa hapa lini? Kwa sababu una muda mrefu sana.
Kwa sasa bado. Kwa sasa nishatumika sana sana na wasanii.
Hauoni wasanii ambao unaweza?
Nishatumika sana na wasanii wengi. Unajua pia kutumika na wasanii sio mbaya. Ila pia unaangaliaga natumika na huyu artiste musicien. Lengo ya kutumika naye tufike wapi? Unaelewa eh? Ndio inakuwaka unajiswali wewe mwenyewe. Tunatumika na huyu juu nifike wapi? Saizi mimi niko saizi nikitumika na artiste wa kunyumba hapa Burundi. Sawa. Ni kazi tunapaswa tumika, c'est normal. Lakini mimi saizi vision yangu ni kutumika, niko tafuta nitumike na artiste ku Tanzania. Unaona eh? Uganda kwanza hapana, Uganda wameshuka sana hizi siku. Uganda hii niambie. Wewe niambie nyimbo gani ya Uganda yenye iko kutop miaka 5 hii?
Ah, kwa kweli ni yes.
Hakuna. Hakuna. Tanzania ça va, Tanzania kwa wanapanda kila siku. Tanzania, Kenya kidogo, na Kenya kwa kuna msanii mmoja ndio anakuwa anafaa vizuri. Bien. Unaelewa? Ndio nani? Ni bien aimé.
Bien aimé.
Ndio anafaa vizuri sana. Ila wengine wale wengine kwa wasikii sana. Unaelewa eh? Tanzania ndio unakuta wengi wanafaa vizuri.
Na ulikuwa umetuahidi kwamba kuna collab na Diamond, mpaka sasa hivi haipo.
Mario. Kuhusu Diamond nilisemaga hivi, oh, nitapambana yangu yote mpaka nifike collab na Diamond, lakini sasa kila kitu kinaenda na muda.
Ndio.
Ni kujipatia time, kujipatia muda. Sema tu Diamond na iko Diamond iko bei sana. Na kila siku zinaenda endelea kupanda bei zaidi. Sijui kama ndaimba na siku gani.
Wapo akina Rayvanny wapo na alikuwa ashakubali tayari.
Mambo ya Rayvanny. Aha. Rayvanny naweza nikasema kama sijui kama kuna kaujanja kalipita pale, kama ni kamchezo sielewi.
Mchezo gani tena?
Juu Rayvanny wakati alikuwa Burundi, mimi namuona ni mtu yuko peace. Pia ni mtu mzuri. Unaona kama Rayvanny ile siku wakati anasafiri kwa airport, Rayvanny alinipatia franga. Nibesiasemaga leo mimi nabisema. Kwa airport Rayvanny aliniachia pesa. Sana safiri. Alinipatia franga. Tena ilikuwa ni maero. Mimi sitasema ilikuwa ni ngapi. Mimi alinipatia franga kwa airport, mimi pekee naviongea. Unaelewa?
Na sababu ilikuwa nini ya kukupa hiyo?
Hapana, sasa alinipatia tu, si mshikaji wake, si mshikaji wake alikuya, nilimpokea, tulikuwa pamoja nini. Anaondoka tu mtu na kitu ya kawaida.
Okay.
Rayvanny aliahidi mashabiki.
Ndio.
Juu Rayvanny hakuniahidi mimi. Alikuwa aliahidi mashabiki. Aliongea kwenye radio, akaiongea mko conférence de presse kama na waahidi tutafanya remix ya Niko tu. Sasa unajua mie siko mvivu. Mtu anakupatia hiyo nafasi. Juu Rayvanny ni mkubwa kimuziki, inatakiwa kumkubali.
Ndio.
Sasa mtu anakupatia hiyo nafasi, haitakiwi pia ulale sasa usingizi. Ndio wanakuambia seo unalala seo, twende tu nilikuwa naomba tu chakula, Mungu atasaidia kesho tutakula. Atafuta juu mkule. Unasikia? Chakula itatoka mbinguni. Sasa wakati mtu anakupatia hiyo chance, anakuambia kama tutafaa collab, muoneshe sana wewe bidii yako. Muoneshe nguvu yako. Ndio maana uliona Namuuliza nikuje juu sikuwa nasafiri Tanzania eti nasafiri siyamuuliza. Hapana, nilikuwa namuuliza na anakubali, mimi nalipa ndege namfuata. Unaelewa eh? Sasa nikimfuata tu ya kwanza nilienda, tulifika mstudio hatukutumika. Kisha baadaye tena mimi nikarudia huko. Turu ya pili tena naitika niende. Tena nikaenda, akakuwa apokei simu, apokei simu, apokei simu. Ah, nikaona hapa inakuwa kuzinguana. Unaona na maisha nikasema maisha yangu haiko mikono yake, maisha yangu mikono ya Mungu. Na Mungu ndio anajua kwenye anatupeleka kesho na kesho yake.
Ndio.
Lakini lazima tuendelee kutafuta. Mchimba kaburi achokaki.
Kweli.
Basi nikaamua kusema maana hapa hakukuwa riski. Acha ni achane naye, nisimsumbui, nisikionekana mimi nakuwa kero. Ndio nikamwacha basi, nikarudia peace tu safi nini, maisha yanaendelea. Hata nikimuona ndamsalimia, brother vipi nini, Champagne, na tunaongea some problem. Ni maisha yanaendelea, me kule mbele tutakutana tu kikazi. Ndio hivyo, ndio historia ya Rayvanny. Sema collab itakia mwa album. Kuna msanii wa Tanzania nitaimba naye, bako wawili. Lakini siwezi nikasema saa hizi haitakuwa vizuri. Juu albamu nayo ndio wakubwa, wakubwa ndio.
Ni wakubwa lakini wakubwa sana.
Albamu pia nayo nataka surprise. Sema mwenye atakuja ndio siku ya lancement ya album, vipande vishuke. Kajala anapasha kuwa hapa. Sasa mbona naongea Kajala unacheka?
Sio kama nacheka. Ndio unajua watu wengi wanafurahi sana wanapo wakisikia tu jina la Kajala umelitaja, lazima watu wanaanza kutabasamu na kucheka, lazima. Lazima.
Kajala anapasha kuwa hapa. Kajala anapasha kuwa hapa kwa njia zote.
Alafu wanasema kwamba wewe ndio mwanaume mvumilivu duniani. Unamwona mwanamke ambaye unampenda yuko na mwanaume mwingine, lakini unakomaa.
Mwanaume gani mko naye?
Wewe ndio wewe upo, so, anaonekana na mara nyingi sana kwamba yuko na mwanaume sasa hivi. Kipindi yuko na amerudiana na Harmonize, ulipost tuliona kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa ndani ya moyo wako kama ulikizungumza kile kipindi kile. Watu wakasema bana, Champagne ndio mwanaume pekee duniani mvumilivu ambaye mtu ambaye anampenda yuko na mtu mwingine lakini anakausha.
Okay, Kajala mimi nampenda na yeye pia ananipenda. Nasikia?
Anakupenda.
Na yeye pia ananipenda, sio mtoto mbaya. Kajala ni iko na roho nzuri na watu wengi wanamfikiria vibaya gisi ya iko. Kajala ni mwanamke wa kwanza naweza nikasema ni wanawake ambao mimi nimependa na ananionyesha kabisa ile upendo wa ukweli. Unaelewa? Ananionyesha ile upendo wa ukweli na ni mtu yuko na roho nzuri na
Hiyo roho nzuri hiyo watu wanataka waijue ni roho nzuri aina gani? Usi unapewa vitu ambavyo sisi hatufahamu.
Mko basutu.
Unakula vizuri sisi hatufahamu.
Nikwambie kuna roho nzuri, kuna njia gani mimi nakwambia hivyo? Ni mtu ambaye nikifanya kazi zangu anazisupport.
Ya kweli kabisa tunaona.
Ndio nakwambia maana ya roho nzuri. Ndio maana kama nilicheka, nilijua mimi natasema na nikajua wewe utasema. Ndio maana nikacheka. Na sasa nilicheka, na sasa nilisema na ukafika na bisema hapo hapo. Ndio mimi nakwambia sasa anakuwa na support kazi zangu.
Kweli kabisa.
Na ni mwanamke mzuri kuanzia kubidole kupanda kuma hii nani hii nyuma naitaka hii.
Nani?
Ni nani?
Fero hizo.
Fero ndio tunasema mkiswahili. Makwise inaitwa nini?
Mapaja.
Mapaja eh. Matako inaitwa nini? Hivyo hivyo matako eh.
Hips wale
Ya hips eh. Ni baita nini?
Si ndio hips wanasema?
Ndio hips.
Waingereza sio Kiswahili.
Waingereza. Hapa tumbo ni hivyo hivyo tumbo.
Tumbo hivyo.
Ndio unaona tumbo yake. Ukiangalia kifua chake, unaona kama mtoto yuko sawa? Unamuona eh? Angalia mikono yake gisi iko, unamuona kama iko sawa? Muone sasa kusura sasa ndio usiongee. Ushaona kwa jana kwa sana anachekaka.
Lakini ni mkubwa.
Ushamuona vile ni vyako. Ushaona kisa anachekaka.
Tunaona.
Unaona ngo tabasamu. Hapana, Mungu aliumbaka ule mwanamke. Iko sawa. Mtoto iko sawa. Ndio. Bila vya kusema bukubwa, unajua duniani binadamu tuko na hapa. Ukieneza miaka fulani, oh, ushakuwa mkubwa. Na ukikufa na ile miaka tena, alikufa ngaliki mdogo. Unasikia? Hivi hiyo miaka yenye iko nao mnasema ni mkubwa. Simtakie mabaya, ni mtu mimi napendaga, ni mfano natoa. Hiyo miaka mko nasema oh, ni mkubwa.
Sasa ikitokea Mungu anamuita. Mwita nyinyi mtalalamika, mbona anaenda kiki mdogo?
Angali mdogo.
Unaelewa? Lakini Kajala atazeeka. Atazeeka. Namtakia maisha marefu sana juu ni mtu mwenye na roho nzuri. Na ile roho yake nzuri asiachi, aendelee kuwa hivyo. Aendelee kuwa hivyo. Ni mwanamke mwenye anajielewa, anajijua, anajitambua na anavalaka vizuri na alizala mtoto mzuri pia. Ntafatu yani vipande bishuke ifua kwa Bujumbura hiyo siku.
Bwana, kwa kumalizia, kwa sababu naona muda wetu umetupiga chenga kidogo, lakini kabla hatujaenda kutamatisha, kwamba kuna chochote kile ambacho unahisi labda sijauliza, aidha kilichopo ndani ya moyo wako ambao unataka kiende kwa Champagnat, bana, karibu sana.
Bo, kitu naweza nikasema kwanza bafane yangu, merci ku yote mnafanyaga, asante, mmewaprove watu. Asante, mmewaprove watu Burundi mzima, East Africa nzima, mmewaprove watu kwamba mko bafane wa ukweli. Na ile upendo ambao mko mnanionyesha inaendelea kuonesha muziki wa Burundi kama kila kitu kinawezekana. Ni kusipo kujiamini tu na kutia nguvu. Wasanii wengi hapa nyumbani wanakuwa wanajiogopa, wanasababu kama maisha ni qui ne risque rien n'a rien. Fanya kitu, jitume, jiachie. Na kutokana na kazi ambayo mimi nafanya, amkwaki mnanidecevoir, mnaendelea kunionyesha upendo ya dhati ambayo itanifanya mie kesho kesho yake niendelee kuwa na thamani mbele ya macho ya watu. Nawapenda sana, nawashukuru sana, muendelee hivyo. Jumi na yo mwe ba Champagnat, hata nikisema sai tupige arena samedi na dimanche, samedi mtakuya na dimanche mtakuya. Matable mnanunuaga, nikiannonce tu mumuda mdogo table zote zinafanya zinaisha. Sina cha kuwapa, ila mimi nitaendelea kuwafanyia kazi nzuri, nitaendelea kuwafurahisha zaidi. Sema tu kwenye muziki wetu tunamisi sana wasanii wengi. Baliacha game wanaendaenda, tunawamisi sana. J-Fire huko wapi? Sukuye, mashabiki wanakuhitaji. Nani Melody, Eve, mashabiki wanakuhitaji.
Ule aliachaga mapema sana.
DJ Mario
DJ Maro, lakini hivi sasa kama anaendelea sasa hivi.
akuye huko, akuye kwanza, mashabiki wanakuhitaji. T-Max, mashabiki wanakuhitaji. Nani Uncle Crazy, mashabiki wanakuhitaji. DJ Pro, mashabiki wanakuhitaji. Nani mwingine? Au wengine waliendaenda.
Nataka kuna ambao kama wakina Elizabeth yupo hapa?
Elise Boy.
Hayupo.
Elise Boy, ndio alichomokaka.
Wakina Jibu watashaondoka.
Elise Boy, mashabiki wanakuhitaji. Jibo, mashabiki. Jibo yale aliacha miziki ngali hapa. Chie. Jibo aliacha ngaliki hapa. Jibo aliacha ngaliki hapa.
Na kuna maproducer hivi wanaanza kuondoka kina Koli.
Koli wote bashachomoka chomoka. Ule peti mwingine alivuma vuma periode moja hivi.
Endo Mike na yeye.
Endo Mike pia alienda. Pako peti mwingine mmoja hivi alimba kama ni Melana kama nini kama nini.
Berry Music huyu.
Berry Music naye. Ba peti make
Nimeona kuna ngoma yake moja nimeona anaipromote lakini Tanzania. Kuna ngoma yake mpya ambayo nimeona anaipromote sana Bongo.
Ni sawa, sio mbaya. Sasa game hivi game imechangamuka. Mie game mimi nikamata hivi.
Wewe ndio unashika game.
Tuache hypocrisie. Unajua miziki ya Burundi kuna kitu kinaitwa kumfanya mtu wa hatari na haiko wa hatari.
Ni akina nani ambao wanafanya hatari na wako hatari?
Ni artiste wengi wanamkuza, bana intimide watu.
Lakini wanatoa hiti zinaenda mtaani, tunawaona.
Hiti inatengenezwa kiasi. Hiti inatengenezwa. Unajua shabiki umsikilizishe nyimbo kila siku kila siku kila siku, ile nyimbo ataiona ya danger. Shabiki tu shabiki ni kumsikilisha nyimbo, abaki anasikia kwa radio kila siku. Basi unajua na kitu ambacho kio kinafanya wale wasanii wanaanguka faster na wanapotea faster na hawana uwezo wa kupiga hata fasi akapata watu ni nini? Tayari mkichwa washamuonesha kama yeye ni mkubwa.
Ila kikazi sio mkubwa. Ya shauri naweza nikawapatia bakwe banachi.
Wana followers wengi.
Ndio nakwambia shauri naweza nikawapatia wako wanaacha kuwakuza wale wadogo kigafla. Mshtukizo. Wawafunze kazi. Wawaachie muda wale wadogo wafanye kazi. Inatakiwa wale wadogo wapite mu majukumu, wateseke. Wakina Fariaz waliteseka.
Sana sana.
Unaona? Wakina Lolilo waliteseka. Usiwaoni vile wamepita mwa nje, anapita mwa nje. So kama mimi hapa. Unaona changamoto mimi napitiaga, zile mateso mimi napitiaga. Kwangu mimi sasa mimi ni vibaya. Ni vizuri juu binakuwa vinanikuza hapa. Nakuwa nafungua kichwa, nawaza kesho nitafanya nini? Kesho nikireye nini? Unaelewa? Mimi show zangu mimi najifanyia promotion mimi mwenyewe.
Yeah, inaonekana.
Naona hii, mimi najifanyia promotion mimi peke. Najifanyia promotion mimi mwenyewe. Hapa kwa sasa promoter moya hivi kazi yake ni kunipromote. Kuna wapromota pia anaweza akaposte concert yangu. Hiyo ni kawaida. Ndo kazi yake. Ifaa iposte. Unasikia? Lakini yeye aikale busubuhi midi magharibi iko nafaa tu fujo juu ya kia kitu changu. Eti kwa media fulani kila siku busubuhi midi magharibi iko naongea juu ya show yangu. Nikipita pale wataongea. Kuna muda fulani anaweza kuwa iko nafanya emission akaongea mashow pia akaiongea. Sasa ile promotion mimi najifanyia ni promotion gani? Ile ya busubuhi midi magharibi. Kesho, kesho yake, kesho kutoka kesho. Nafanya makelele mpaka niko nakamata kile kiklasi voix. Allo allo, musikosi ku show yangu. Naelewa? Kuna mtu anakuona fu, anakomante pale, mkosa kazi. Atakwambia vile yeye kesho mnakutana mjiko na migulu huko na gari. Naelewa? Ndio maana nakwambia wale wasanii kuwa hawawakuzi, wanawaharibishaga. Washamkuza, dili fulani ni ule peti. Kope fulani ni hivi. Hiyo ya nini? Unamsikia huku. Yeye alisinye contrat huku. Alifanya huku hivi. Ashakuwa ambassador wa kitu fulani. Naangalia tu miaka hii. Na unamwona vile wanamfanya, wanamfanya hatari, wanampatia hiki dili hapa na hapa na hapa na pale. Afanye show yake. Hata mtu huyu umoya atakuja.
Lakini unasema na si hautoi mifano nani tu. Ni kama uko unaongelea kwenye giza.
No. Unaona nikianza toa mifano, unamuuia sasa kazi, si makosa. Unamuingilia mkazi yake. Deja bainisha ongea kwenye wako wanajijua. Wako wanajijua. Wanawakuza na wayakuwa. Ndio neno nzinga sema. Wanawakuza na wayakuwa, hawayakuwa. Wanafikiria kwamba wanawatengenezea, kumbi wanawaharibia. Narudilia. Wanawakuza na wayakuwa. Wanafikiria kuwa wanawatengenezea, kumbi wanawaharibia. Wanawaharibia mnjia gani? Hapa hivi.
Na hao ambao wanafanya hivi ni akina nani hao?
Si wewe uko mwa hii game. Si unajua hii game sana. Si ni ma system ni ma nani ma system. Ma code ke code says.
Code says.
Ni ma code zinakuaga uwezi kwa comprendre. Utakia comprendre, ungekuwa unalala utashtuka. Unaelewa? Zile ziko. Ziko. Lakini sasa njoo wale wadogo nakuta sasa njoo wale sasa wenye ukimwambia afanye show yake hana uwezo, hana nguvu ya kuleta hata watu 20. Hana nguvu ya kuleta watu hata watu 50.
Ila kuna kipindi Drama T alifanyaga show hapa tukaona. Alifanyaga kule.
Sasa unamtaja Drama T. Ndio unamtaja Drama T.
Aliwahi kufanya show hapa.
Unamtaja nini Drama T?
Si ni msanii wa hapa Burundi?
Sio unamtoa mimi niko naongea vingine unataja Drama T.
Wewe umesema kwamba msanii kufanya peke yake. Mimi nakutolea mfano. Drama T alishawahi kufanya nani pale Source du Nil.
Sio Drama T tu ndio ashafa show yake penye. Mimi nasema one man show. Mimi siongee one man show.
One man show.
Nikisema one man show. Kuorganize show ya wasanii. Mimi ni kawaida. Wao mimi nifanye ni wataka ni biza nikafuata kumwaka hata mara 10. Hiyo unafanya show unaita wasanii. Shi. Si unafanya show unaita wasanii. Ni kama kampuni ilifanya show. Unaita huyu, unaita huyu, unaita huyu, unaita huyu.
Wewe unataka
Félicitations kwake, lakini mimi na yo mwalishimamia ile show ni PSK. Njoo alifinance kila kitu. Unaelewa? Make wewe Drama T ndio alilipia divorce ndege. Selo Yeye ndio alitaka, Marcelo yeye ndio aliita Mr.
Si yes ni ya.
Blue.
Tuliona yeye tuliona.
Non, c'est tuache hypocrisie blas. Ana pesa ya kuleta divorce, akaongea na Wasafi. Akamleta nani Mr. Blue. Basi. Mimi nilikuwa mwa hiyo show. Mimi nilikuwa mwa hiyo show. Mwenye show ilikuwa ni PSK. Yeah.
Kisha akatumia jina ya kumwambia Drama T show inakuwa kama ni yako. Lakini puisque ana dépenser kila kitu. Yeah. Ah, bafane yetu ya muziki ya Burundi ni bafane benye bakishasikia pia msanii wa nje alikuja, wanakuwa wanakuja wengi. Naelewa eh? Eh. Mimi naongelea kufanya show yako, bafane bako unajitia wewe kwa affiche.
Hivi nani anakusogelea kwa sasa hivi ukisema bwana huyu na huyu na huyu na wakuweke na wewe pale?
Mimi
Sio kwamba tunashindanisha.
hapa hivi. Kwa hawa wasanii benye bako hapa wala na benye bako voyage.
Ambao unao sasa hivi.
Benye bako kwa size benye biko tu mterrain sai. Hakuna.
Hamna.
Hakuna. Wewe unashikilia wala chunga kwanza. Au nitoe mafime niongee ni chunga. C'est comme si wanachunga. Hakuna.
Hamna.
Yeah. Nakwambia kweli.
Wote hawa kina Sat-B, kina D1, wote hamna.
Brother, nisikilize nikwambie, nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie. Artiste musicien ni mashabiki. Artiste musicien ni œuvre. Unaelewa? Artiste musicien ni fan base. Artiste musicien ni audience. Brother, mimi nishapiga arena deux fois. Nalipisha 1 million. Nalipisha 2 millions. Nalipisha 500 000. Nalipisha 100 000. Nalipisha 30 000. Nayaza plein. Hakuna fasi pako vide. Tu veux me comparer avec qui?
Ila na wao wakipata nafasi wanaweza kufanya hivyo lakini.
Bafanye, mimi sina problème. Tafuta msanii wewe muunaminia. Mimi nashita gari yangu na yeye ashete gari yake. Tupige pale kwa arena samedi dimanche. Yeye apige dimanche, mimi nipige samedi. Wala mimi nipige samedi, yeye apige dimanche. Wewe unataka we, mimi nashita gari yangu, naweka gari.
Unaweka gari.
Tafuta msanii mwenye wewe unataka. Situkani basanii au sichambi msanii. Juu na bafane ni watu wenye bankwase comme si bakwa na masentiment, habafuatai réalité kwenye iko. Mimi naanza hiyo challenge. Tafuta msanii mwenye wewe unaaminia, mwenye wewe unaaminia. Apige samedi na mimi nipige dimanche kwa arena.
Hey.
Tuone nani atayaza.
Bana, challenge hiyo hapo kwa yoyote ambaye au kama ni promoter, kazi kwenu hii hapa.
Yeah. Tafuta msanii apige samedi, mimi nipige dimanche. Au ye apige dimanche, mimi nipige samedi. Utaenda pale unakuta fiasco.
Gari itaenda hii.
Mi yangu tangu tenda. Mimi ndayaza play. Mi hiyo ile arena mie. Sasa nikaipiga samedi. Unaona pourquoi mie, unaona watu kuna commentaire moi nilisikia mtu ana commenter, oh wewe ni kwa arena tu. Unako pourquoi mimi naongea arena? Ni fasi ya VIP. Ni fasi kwenye na artiste wakubwa. Ni fasi kwa uzi lipisha 10,000. Lakini nikienda piga kwa hizi makabare zingine ndalipisha 10,000. Nikipiga pale kuna ni Source du Nil ndalipisha 10,000 au 5,000. Tu nalipisha pale. Nikipiga pale kwa Efi ndalipisha 10,000 au 5,000. Kwa arena uzi lipisha 10,000. Il faut angalie bafane wako ni banani. Mimi nalipisha pale 30,000, 50,000, 100,000, 500,000, 1 million, 2 millions, 3 millions. Na matable za ma 10 millions ziko mule. Mama Brenda alichukua table ya 10 millions. Wazani mchezo. Bado mwata michezo mwa hii game.
Bwana, mimi nadhani muda wetu umetupiga kisogo sana. Bwana, mimi sina la ziada bwana. Mimi shukrani sana kwa muda wako ambao umetupatia. Nadhani tumejifunza mengi na tumesikia mengi kutoka kwako.
Asante pia, nashukuru sana Platform Show, on est ensemble. Kazi iendelee kama kawaida. Juste bafane tunabaomba tu Décembre support kama kawaida, mkuwe pale tufanye vitu vya butamu sana. Hii game tutaipambania, tutaipeleka mpaka iende mbali zaidi, tofauti na gisi tunayaki tuko na miaka iko naenda ndio endelea kuwa kubwa zaidi. Iko endelea kuwa kubwa zaidi. Itakuwa kubwa zaidi na watu wataenjoy sana. Tuko hapa.
Hakuna kutoka.
Tuko hapa. Bujumbura ndio nyumbani.
Bwana, wapenzi watazamaji wa Platform Show, mimi sina la ziada. Tukutane katika vipindi vinavyofuata.